Zangu, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nadhani itifaki imeshazingatiwa, maana tukirudia tena hapa tutakesha. Naomba nianze tu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiye ametuwezesha kupata nafasi ya kukutana leo hapa Dodoma. Lakini kipekee niwashukuru sana wote ambao wamepata nafasi ya kuja kushiriki katika mkutano huu. Mkutano ambao ni mwendelezo wa majukumu ya jumuiya hii kwa kipindi kirefu. Lakini kuna jambo limeingia hapo kati ambalo nalo jema vile vile. Kwa hiyo nimeona nitangulie kumpongeza sana rafiki yangu sana. Sasa leo ameniongezea title, Daktari Sheikh. Hivi hivi. Haya. Wote tunamjua. Na kama waliotangulia waliosema, heshima hii nadhani wengi tunaokujua hatuna shaka. Tuna shaka kabisa. Unastahili, na pengine ningesema pengine tumechelewa, tuitakiwa tuiaishe kidogo, na hasa kipindi fulani ambacho tutakisemea baadaye kidogo. Kwa hiyo brother, hongera, Mungu azidi kukujalia. Na kama unavyomjua mtu mwenyewe mnyenyekevu sana, naye akalitupa akasema hilo ni la kwenu na nyinyi huko. Nikamtazama nikamwambia kama ingekuwa mimi aka ningenyamaza tu. Lakini anasema zawadi hii ya shahada hii tuliyopewa ni zawadi yetu sisi sote. Sasa si jambo dogo, jambo kubwa sana. Wazee wangu wengi tunafahamiana, kina baba, kina mama, na mimi nimefarijika sana kuwaona, na hasa ndugu yangu Mambo Sasa pale, maana siku zake tulikuwa chemchem kweli kweli. Kwa hiyo nimefurahi sana leo kumuona hapa akiwa pamoja na sisi. Niliombwa kuja kwa shughuli hii, lakini nilikuwa na kofia tofauti. Baada ya kufika hapa nikaambiwa hapana, tumeona ngoja tukuvalishe na nyingine. Kwa hiyo nikamjibu tu rafiki yangu hapa Sheikh Salum, nikasema bwana, mzigo mzito mtwishe nani? Nyamwezi. Nikamwambia nimeupokea, nitajitahidi kuutendea haki. Tanzania ni yetu, dini mbalimbali. Wakati ule tumeanza kuchemka, hii ya kwanza nilikuwa sijui. Tulikuwa tunajua tu dini mbalimbali, amani na upendo. Kwa hiyo nimeshukuru hata yote inazidi kunogesha, ni sehemu tu ya kuendelea kuhamasisha umma tuweze kutambua jambo hili ni zito na ni la kila Mtanzania.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.